Habari zenu na karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutazungumzia jambo muhimu ambalo linaweza kuboresha maisha yako kwa njia nyingi. Faida za kutofanya mapenzi kama ni jambo ambalo watu hawapendi kulizungumzia mara nyingi. Leo tutaangalia faida mbalimbali za kutojihusisha na mapenzi kwa muda fulani. Kwa hivyo kama unapenda video hii usisahau kulike, kusubscribe na kuacha comment. Kuna faida za kiafya za kutofanya mapenzi. Kwanza, kupunguza hatari ya magonjwa ya zinaa. Kutofanya mapenzi ni njia mojawapo ya kuzuia maambukizi ya zinaa kama vile VVU, ukimwi, kaswende, mkanda wa jeshi pamoja na magonjwa mengine ya kuambukiza. Hii ni faida kubwa hasa kwa wale wanaopendelea kuepuka hatari hizo. Faida ya pili kwa upande wa kiafya, afya bora ya moyo. Wataalamu wa afya wanasema kuwa kutofanya mapenzi kunaweza kupunguza mfadhaiko na shinikizo la damu, hivyo kusaidia afya yako ya moyo. Kama vile tunavyojua, shinikizo la damu linahusishwa na hatari za magonjwa ya moyo. Faida ya tatu kwa upande wa kiafya, kupumzika kwa mwili na akili. Kutofanya mapenzi hutoa nafasi kwa mwili na akili kupumzika. Unapata muda wa kujiweka sawa na kurekebisha nguvu zako bila kuathiri shinikizo la kimapenzi. Kutofanya mapenzi kuna faida pia za kimaadili na kifiziolojia. Moja, kuimarisha muktadha wa kibinafsi. Kutofanya mapenzi kunatoa nafasi ya kuzingatia maisha yako ya kiroho na kimaadili bila ushawishi wa kimapenzi. Hii ni wakati mzuri wa kutafakari kuhusu maisha yako na kujenga utulivu wa ndani. Utulivu wa fikra. Kutofanya mapenzi pia kuna kuwezesha kutafuta furaha yako na uhuru wako bila kushinikiza na matarajio ya kimapenzi. Inakupa nafasi ya kuchunguza mabadiliko yako ya ndani na kukua kimaadili. Penzi vile vile kuna faida kwa akili na hisia. Kuzuia msongo wa mawazo. Mara nyingi mahusiano ya kimapenzi yanaweza kuleta msongo wa mawazo, majibizano na hisia mchanganyiko. Kutofanya mapenzi kwa muda fulani kunaweza kusaidia kupunguza mivutano hiyo. Pili, kuimarisha uhusiano wa kiakili. Hii ni nafasi nzuri ya kujitolea kwa shughuli zinazoongeza ustawi wako wa kiakili kama kusoma, kuandika au kufanya mazoezi ya akili. Kupata muda wa kutafakari kuhusu hali yako ya kihisia na kiakili kunaweza kusaidia sana katika kuboresha maisha yako ya kila siku. Kufanya mapenzi kuna faida kwa maisha kitaalamu au kitaaluma pamoja na kifamilia. Kutofanya moja, kuboresha utendaji kazini. Kutofanya mapenzi kunaweza kutoa nafasi ya kuzingatia malengo yako ya kitaaluma na kazi zako bila kuathiriwa na mambo ya kimapenzi. Hii inasaidia kuongeza ubunifu na uzalishaji kazini. Pili, kuongeza umakini kwenye malengo binafsi. Kama umejitolea kwa masuala kama ya elimu, afya au kifedha, kutokuwa na mahusiano ya kimapenzi kunaweza kuuisha na kuimarisha mwelekeo wako kwenye malengo yako binafsi. Kwa kifupi, kutofanya mapenzi kuna faida nyingi. Hii inatoa nafasi ya kukua kimwili, kiakili na kihisia. Sorry. Kutojihusisha na mapenzi kunaweza kusaidia pia kujenga uhusiano wa kipekee na kujitambua zaidi. Vile vile kuhimiza kushiriki. Natumaini umefurahia video hii. Kama unahisi faida za kutofanya mapenzi ni muhimu, tafadhali share video hii na marafiki zako. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare katika video hii. Ciao.